Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ya Rabbi ma fi lwujudi siwaka rabbun yu'badu, kalla wala maula hunaka fayuqsadu, ya man lahu anat alwujuhu biasriha rahban wa kullu alkainati tuwahidu, anta alilahu alwahidu alhaqu alladhi kullu alqulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Wa ya rasul Allah, ju'ilat hayatuka lizamani rabi'a ومشى بشيرك في النهار مذيعا. الله أكبر حين بشر قائلا وهب الإله إلى الأنام شفيعا. Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
إليك
kuwepo katika eneo hili kwa lengo na shabaha kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yale yote ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyatekeleze kwa wakati kama huu na siku kama hii ya leo. Lakini swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na kazi nyingi katika hii dunia, ikiwemo kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Ama baada ya kusema hayo, kazi yangu niliyopewa ni kuwakaribisha nyote mliohudhuria katika eneo hili. Kimsingi, kutokana na yale ambayo yanatendeka hivi sasa, moja kwa moja eneo hili limekuwa tukufu. Kwa hivyo yote aliyekuwepo katika eneo hili ajikute kwamba yuko mahala salama, na muda wote atakaokuwepo hapa ataendelea kuvuna thawabu na malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekusanyika hapa kwa namna ya kipekee. Tunaishukuru ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili kubwa, kongamano ambalo lenye mwelekeo wa kuwafahamisha na kuwakumbusha watu na Waislamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mausimul khair, na baada ya masaa machache yenye kuhesabika kama si masiku yenye idadi maalum, basi mwezi wa Ramadhani utachomoza juu yetu. Sambamba na hilo, tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali kiongozi wetu mkuu wa dini katika nchi ya Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa raah, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wote hao wakipaza sauti kila mahala wanapopata nafasi ya kuzungumza na jamii ya Kitanzania kuhusiana na mabadiliko ya tabia nyoyo. Tabia zimebadilika, itikadi zimebadilika. Ofisi ya BAKWATA mkoa ikaona iwakumbushe watu katika suala zima la maadili kutokana na hali namna ilivyo hivi sasa, kwa kuwa watu wametoka katika mweko wa asili na hivi sasa wanakwenda, hakuna tofauti kubwa sana kati ya watu na wanyama. Kwa hivyo tuwaombe ndugu zetu nyote mliohudhuria katika eneo hili, na tunaishukuru ofisi ya mkoa kwa sababu wameonelea kwamba jambo hili lifanyike katika wilaya yetu tukufu ya Ilala, kwa sababu ndio mji na kila kitu. Katika hali isiyo ya kawaida, tunawaomba na tunawakaribisha, karibuni sana, na muwe makini juu ya watu wa mada mahiri ambao kila mmoja atakuja kuzungumza kwa nafasi aliyopewa. Basi tuyachukue hayo mazungumzo na sisi tukawe mabalozi katika maeneo yetu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ilala ni njema, atakaye aje.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.